Yako kwenye mamlaka za maji, na hapa tunayo ile mamlaka ya maji mjini, lakini pia yako kwenye mamlaka ya RUWASA. Kwa hiyo wao wana wajibu wa kutengeneza miundombinu maalum ya kuruhusu gari hili kuchukua maji, kitaalamu tunaita fire hydrants. Kwa tuwaombe na kupitia kwako Mheshimiwa DC, naomba utusaidie kuhakikisha visima hivyo vinapatikana kwa wingi kwenye maeneo yetu ili gari hili lisitembee umbali mrefu kutoka kwenye tukio kwenda kufuata maji. Lakini ili liweze kwenda kumhudumia mwananchi vizuri, linahitaji pia kupita kwenye miundombinu ya barabara. Kwa tunaomba pia wenzetu wa TARURA na TANROADS wahakikishe miundombinu ya barabara inakuwa vizuri. Barabara za mijini na vijijini zikishakuwa vizuri, gari hili sasa litakuwa lina uwezo wa kwenda na kumfikia mwananchi pale ambapo anahitaji huduma. Lakini pia tutaendelea kuhitaji ushirikiano kutoka kwa wenzetu wa TANESCO kwa sababu moto ukitokea, ili tukaweze kuzima hasa kwenye mazingira ambayo yana umeme, tunahitaji pia TANESCO wawe wametoa huduma ya kuhakikisha ule umeme umekatwa pale ili kupunguza madhara.
Vibanda tukawaondoa wengine, tukaweka njia ambazo tulisema tunaziacha makusudi ili ikitokea vibanda vimewaka moto walau kimoja viwili, zimamoto iweze kupita pamoja na askari tuweze kusaidia wananchi. Bahati mbaya naona zile nafasi zinazidi kujazwa. Pale lilipo soko saizi liko sagarabagara kiasi kwamba ikitokea moto hawa itakuwa ni kazi kubwa sana kupita pale. Matokeo yake tutakwenda kuitukanisha serikali, tutakwenda kuipa lawama serikali kwamba tuna askari pale lakini hawafanyi kazi, tuna mtambo lakini ni mbovu haufanyi kazi. Kwa hiyo tusaidiane, nenda kawapange na wafanyabiashara wako kama tulivyokuwa tumewapanga mwanzo.